Na hapa tunapata wasaa wa kukutana na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Al Wafaa Islamic, lakini pia ndio mkurugenzi mtendaji wa kituo hichi cha habari cha Al Wafaa Media, ambaye atazungumza na Waislamu kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa, lakini baada ya hapa ndani ya siku hizi zote tatu na kuwapa taarifa Waislamu. Namo mkurugenzi, karibu uzungumze na Waislamu wanaokusikiliza na kukutizama kupitia Al Wafaa Media.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku ya Idi ya kuchinja. Nadhani kila mnavyoona sasa hivi hapa tuko katika shughuli za kuchinja kwa ajili ya kutoa sadaka kwa siku hii, ndiyo haswa inakusudiwa ni kuchinja. Kwa hiyo shughuli hii tumeianza leo siku ya Idi na kesho mpaka siku tatu mfululizo tuko katika ibada hii hapa katika kituo hichi cha shule ya Al-Wafa ikiwa chini ya taasisi ya Mikoneni. Tuna watoto yatima hapa, tutawagawia nyama, kuna wajane, tutawapa mboga na Waislamu wote kwa ujumla, kwa sababu lengo hasa ni kumwaga damu kwa ajili ya siku ya leo.
Pengine kuna watu wanatoa maoni na kuzungumza ni kwamba umekuwa ni utaratibu wenu nyinyi kama taasisi ya Al Wafaa, ukipita huko mijini, ukipita huko mtaani, kila mtu anasema mimi namaliza kuswali naelekea Al Wafaa. Hii itikadi ambayo mmeijenga katika mioyo ya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu kuona kwamba Al Wafaa pengine ni sehemu ambapo wanaweza wakapata pia kituo chao, imekuwa ni inawapa faraja kiasi gani, mkurugenzi?
Kwa sababu hii ndio kawaida yetu zaidi ya miaka 15, kila mwaka hatujaacha kuchinja katika siku hii ya Idi. Kwa hiyo watu wamejenga utamaduni kabisa, ni lazima Al Wafaa kuna mboga, tukimaliza kusali ni kwenda pale kuchukua nyama.
Sawa sawa. Wito wako ni upi sasa kwa Waislamu wanaokusikiliza?
Wito wangu Waislamu, tujitahidi siku ya leo tuitumie kwa ajili ya kumshukuru Allah na kuepuka sehemu ambazo zinamkasirisha Allah. Tufanye ibada, tufurahi, tusherehekee Idi na huku tukimcha Allah na tukilinda mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, sisi tukushukuru sana.
Amin.